Inawapa furaha zaidi, kwani kila mama, baba, mtoto na kijana wanaendelea na shughuli zao za kawaida bila wasiwasi. Vijana hapa wanaonekana kuwa na utu kabisa, huku nikitaka kufahamu zaidi ni kipi kimesababisha haya. Na abiri gari lingine aina ya nganya kutoka Soweto Stage kupitia Kioi Stage, Nyando Stage hadi Mugendi Stage, ambapo nilifaa kukutana na vijana wanaoendeleza hili. Kama matarajio yangu yalivyokuwa, na wakuta vijana hao wameketi kitako huku wakipiga gumzo tu kuhusu maisha na jinsi wanaazimia kuendeleza maisha yao pamoja na kuendeleza shughuli zao za kuimarisha mtaa wao. Na hapa nataka kufahamu hali ilivyokuwa hapo zamani kabla ya vijana kuasi uovu na kundi la Gaza kuangamizwa.
Hapo 2013 Kayole ilikuwa mtaa ingine mbaya sana. Kuna group ilikaa ilikuwa inajiita Gaza. Makrao alikuwa anashinda tu akiwaangusha angusha karibu every day.
Kitambo Kayole ilikuwa mtaa mbaya sana. Hadi mimi vile nilikuwa nikitembea nilikuwa navaa kama hawa magaza ndio at least wasikuande. Design unavaa hivyo ukutana na makarao nao wanakushi.
Maelezo hayo bila shaka yananipa hamu kujua zaidi ni kipi sasa wanachofanya ili kumudu maisha yao pasina uhalifu na jinsi kundi hilo la kukuza talanta linalosimamiwa na Beth Mengo lilivyowasaidia.
Sasa ikabidi mahali nianze kufanya kazi ya kuuza maji, kupika mandazi. Kidogo kidogo nikaona wenzangu wenye magaza wengi sasa wamekuja kudance.
Hii group nimeingia, I've stayed it in for 5 months now. Na sasa najaribu kujitafutia kwa hii kwa sababu unaona siwezi tegemea wazazi na pia niko na siblings wadogo.
Na je, mwanzilishi wa kundi hili hutumia mbinu gani kukuza vijana hao na kubadili mienendo yao?
Kwa majina naitwa Beth Muthoni Mengo. Kuwaongelesha wale wanakunywa madawa za kulevya na pombe, wanakuwa vijana wazuri. Niko na vijana wengi hapa wenye wako na talenti zao, nimejaribu kuwashikilia kama mama.
Na kama wazee wa zamani walivyosema kuwa binadamu ni majembe, ukiyaweka pamoja yatagongana, ni changamoto zipi wanazopitia katika kutekeleza mchakato mzima?
They are graduates here but hawana kazi. Shali jiko, nikienda nao pengine tuseme niko kwa kanisa fulani ama nimeitwa mahali fulani, wale vijana wanapeana talenta zao, watu wanafurahishwa na hawa watoto, wataki kuwa support.
Na kama ilivyo ada, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na penye nia pana njia. Mtaa huo wa Kayole unatarajiwa kuwa wa kupigiwa mfano hivi karibuni, huu ukiwa ni mwanzo tu wa mkoko wa amani kualika maua hapa Kayole. Kilichosalia ni serikali kuingilia kati na kupiga jeki juhudi za vijana hao na viongozi wao ili wawe wa kupigiwa mfano. Na kwa kuwa aonaye